Asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wangu ni kwa babangu mdogo. Babangu mdogo alikuja nyumbani kwangu akiwa anaumwa sana. Hospitali walimwambia moyo wake ni mkubwa sana, upande wa kulia umepanuka sana.
Upande wa kulia wa moyo au upande wa
Umepanuka upande wa kulia ulimwambia.
Moyo, upande wa kulia wa moyo. Okay.
Umepanuka. Kwa hiyo nilipeleka hospitali ya Amana, wakampa majibu hayo. Tukarudi nyumbani siku ya Alhamisi, baba kwenye kipindi chake cha mahubiri, nikamwambia babangu mdogo, nikamwambia unamwamini Mungu? Ndio. Nikamwambia sasa sikiliza, kuna kipindi cha babangu ambacho anahubiri kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 4. Tusikilize, shika redio, alafu omba kwa imani. Yaani chukua imani kusema kwa ukisikiliza tu yaani mahubiri ya mtumishi wa Mungu, Mungu atakuponya. Akaniambia sawa. Akaniambia mimi naamini na naamini Mungu ataniponya. Kweli ilifika muda hiyo baba alianza kipindi, tukaanza naye
Hapo mnasikiliza redio, si ndio?
redio
Na baba yako mdogo uko naye.
Nilipo naye na alikuwa yuko hoi, yuko kitandani, hata kutembea hawezi.
Alikuwa hawezi kutembea.
Hawezi tena kutembea. Nikamshikisha redio, tukaendelea kufuata yale mahubiri. Wakati wa maombi akawa ameshika redio, akawa anaendelea na yale maombi, naye akawa ukimsema sema neno hili naye anaongea.
Naye akafuatisha.
Naye akawa anafuatisha. Baada ya hapo ukamaliza kipindi, tukamshukuru Mungu, tukalala. Asubuhi akaamka, yani anasema yani najisikia nimepona kabisa, mimi ni mzima. Yaani sisikii chochote tena. Alikuwa anasikia kikohozi, yani mpaka tulikuwa tunajua labda ana TB.
Kwa hiyo hicho kikohozi kikaisha.
Kikohozi kikaisha, akawa yuko vizuri kabisa.
Na hayo maumivu alikuwa anasikia akasema
Akawa amepoa. Lakini tulikuwa tumeandika tarehe ya kliniki tena twende. Baada ya kwenda kwa daktari, baada ya kwenda kumuelezea akasema inabidi akapige nani x-ray. Kwenda kupiga x-ray, yule daktari akasema mbona nashangaa huyu mtu mbona amepona? Akasema sielewi, mara ya kwanza mlivyokuja, yani moyo ulikuwa umepanuka.
Akasema kwanza kukuja moyo ulikuwa umepanuka.
Ulikuwa umepanuka, lakini sasa hivi naona sioni shida.
Ndio kupanuka kwa moyo kukawa kumepotea.
Kukawa kumepotea na mpaka leo ni mzima kabisa.
Ameshika tu redio kwenye maombi.
Yaani redio tu. Na hospitali tena daktari akamwambia tatizo la moyo huna tena. Kwa hiyo aende tena kliniki.
Aende tena kliniki ya moyo.
Kliniki aende tena ya moyo.
Amepona kabisa.
Amepona kabisa mzima.
Pigie Yesu makofi.